Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Sasa tuliwahi kuzungumzia maajabu ya siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Tumebakiza kipolo ya siku ya Alhamisi, Umur Jumaa na Jumamosi. Kwa hiyo leo tunamalizia siku ya Alhamisi. Mtu akikueleza Shamsi anamaanisha nini? Akikueleza Kamar anamaanisha nini? Akikueleza Mirihi anamaanisha nini? Akikueleza Utarid anamaanisha nini? Kwa hiyo leo tutajifunza nini maana ya Mushtara. Kwa hiyo kama ulipitwa na masomo yangu, basi tafadhali sana andika, rudi nyuma katika YouTube channel yangu hii katika masomo, basi utapata kilicho bora. Kwa hiyo leo tunaangalia saa usiku na mchana siku ya Alhamisi. Kwa hiyo saa 1 asubuhi ni Mushtara. Maana ya Mushtara ni Alhamisi. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba Mushtara anamaanisha utawala wake ni Alhamisi. Lakini saa 2 asubuhi ni Mirihi. Saa 3 asubuhi ni Shamsi. Saa 4 asubuhi ni Zuhurati. Saa 5 asubuhi ni Utwaridi. Saa 6 mchana ni Kamari. Saa 7 mchana ni Zohali. Saa 8 mchana ni Mushtara. Saa 9 mchana ni Mirihi. Saa 10 jioni ni Shamsi. Saa 11 jioni ni Zuhurati. Saa 12 jioni ni Utwaridi, ambaye hapa ni magharibi na kutwa moja itakuwa imeshaisha, ina masaa 12. Kwa hiyo hapa tunaingia kutwa ama kucha yake ya usiku ina masaa tena 12. Kwa hiyo saa 1 usiku siku ya Alhamisi, yani siku ya Mushtara, anatawala Kamari. Saa 2 anatawala Zohali, saa 2 usiku. Saa 3 usiku anatawala Mushtara. Saa 4 usiku anatawala Mirihi. Saa 5 usiku anatawala Shamsi. Saa 6 usiku anatawala Zuhurati. Saa 7 usiku anatawala Utwaridi. Saa 8 usiku anatawala Kamari. Saa 9 usiku anatawala Zohali. Saa 10 alfajiri anatawala Mushtara. Saa 11 alfajiri anatawala Mirihi. Saa 12 asubuhi siku ya Umur Jumaa anatawala Shamsi. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemaliza masaa 24, yani usiku na mchana wa siku ya Alhamisi. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba kazi hii inahitajika ifanyike siku ya Alhamisi saa ya Shamsi, kwa hiyo wewe utakuja katika kalenda yako utafahamu kwamba Shamsi huyu anapatikana muda gani. Shamsi tumeshamzungumzia kwamba ni Jumapili, lakini kwamba huyu Shamsi siku ya Alhamisi anaingia saa ngapi? Kwa hiyo tunakuja kukuta kwamba Shamsi siku ya Alhamisi anaingia saa 3 asubuhi, ataingia tena saa 10 jioni. Umeelewa bwana, kwa saa za mchana. Kwa hiyo ukihitaji kufafanua zaidi, nimeshaeleza katika somo jipya ambalo somo nililolitoa la siku na saa ya Shamsi, na maana maajabu ya siku ya Shamsi nilishaeleza. Kwa hiyo leo siku ya Mushtara na kazi zake. Kwa hiyo kama ukihitaji kupata faida zilizopita utaandika hivyo hivyo kichwa cha habari, siku ya Shamsi na kazi zake, siku ya Kamari na kazi zake, siku ya Mirihi na kazi zake, siku ya Utwaridi na kazi zake, zitakuja ukisachi. Leo siku ya Mushtara na kazi zake. Tumebakiza siku ya Zuhurati na kazi zake, siku ya Zohari na kazi zake. Tukishamaliza kufahamu haya masaa usiku na mchana, ndio tutakuja kufafanua zaidi kabisa ili tujue kwamba je, huyu Mushtara ni nani, anatawala vipi, na siku yake ni lini, na malaika wake ni nani, pia na jini wake ni nani anayetawala. Kwa hiyo hivyo yani. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naam, tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge kituoni. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tuko karibu na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Naam, wabillahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.